Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni most wanted in Urusi. Ni RT News Agency inasema kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Urusi imemworodhesha rais wa Ukraine miongoni mwa watu wanaoshukiwa kufanya uhalifu. Ni muhalifu Zelensky anatafutwa kwa udi na uvumba nchini Urusi. Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky alionekana kwenye orodha ya watu wanaotafutwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Urusi siku ya Jumamosi. Kosa kamili analoshtakiwa nalo bado halijafahamika. Kosa alilolifanya Zelensky wanasema bado halijafahamika, lakini tetesi zilizotokea, tetesi tulizozipata, habari kutoka Urusi zinasema kwamba matamshi ya Vladimir Zelensky kwamba ataisambaratisha Crimea, kwamba atatumia makombora ya Marekani kuisambaratisha Crimea, ndo kosa kubwa alilolifanya. Kosa hilo la kusema kwamba ataiangamiza Crimea ndo kosa lilomfanya Vladimir Zelensky awe the wanted criminal in Russia. Ni mhalifu anayotafutwa nchini Urusi. Tovuti ya wizara hiyo inasema rais huyo Ukraine anatafutwa chini ya kifungu cha sheria ya uhalifu wa Urusi na ina jina lake kamili na picha pamoja na tarehe na mahali alipozaliwa. Hakuna data iliyotolewa kuhusu kesi za jinai dhidi yake, lakini wachambuzi wa mambo, lakini habari kutoka Urusi, matamshi ya viongozi wa Urusi, matamshi ya Vladimir Putin ni kwamba kuomba kwamba apewe makombora, kusema kwamba ataishambulia Crimea ni kosa kubwa sana alilotoa mdomoni mwake. Zelensky anatafutwa na Urusi. Hatua hiyo inakuja siku moja baada ya mkuu wa Baraza la Usalama la Ulinzi wa Kitaifa la Ukraine Aleksandr Litvinenko pia kuwekwa kwenye orodha inayotafutwa na Urusi. Ndiyo, ni most wanted, ni wanted criminals. Huyu ni mkuu wa Baraza la Usalama na Ulinzi la Kitaifa la Ukraine Aleksandr Litvinenko anatafutwa pia na Urusi. Litvinenko alichukua nafasi hiyo kutoka kwa mtangulizi wake Aleksey Danilov mwezi Machi. Katika kesi hii pia hakuna maelezo yaliyobainishwa. Mpaka sasa hivi viongozi wa Ukraine wanatafutwa na Urusi, wanatafutwa kwa udi na uvumba. Hawa sasa inafikisha idadi kuwa viongozi wanne wa ngazi za juu wa Ukraine wanaotafutwa na Urusi. Ni mnamo Aprili. Mnamo mwezi Aprili, Litvinenko alidai kuwa ilikuwa muhimu kuzindua mashambulizi ya ndege zisizo na rubani ndani ya eneo la Urusi, ndiyo, ili kutoa shinikizo kwa Moscow. Alielezea mbinu hii kama kipengele muhimu cha mkakati wa Kiev, ndiyo, na ndio maana wanatafutwa. Huyu mkuu wa Baraza la Usalama alisema kwamba Ukraine ishambulie ndani ya Urusi kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Ndio maana jina lake Aleksandr Litvinenko amewekwa kwenye orodha ya watu wanaotafutwa. Ndo hicho hicho kitu alichokifanya Vladimir Zelensky. Yeye alisema kwamba ni muhimu Ukraine kuishambulia Crimea. Crimea inachukuliwa, Crimea ni ardhi, Crimea ni eneo ndani ya Urusi. Na matamshi ya kusema kwamba unaishambulia Urusi ni kosa la jinai, unakuwa umefungua kesi, unakuwa umetoa kibali cha kutafutwa na Moscow. Moscow imeishutumu mara kwa mara Kiev kwa kutumia mbinu za kigaidi wakati wote wa mzozo unaoendelea kati ya majirani hao wawili. Ni majirani wawili, ni ndugu, sio majirani tu. Hawa watu ni ndugu. Historia yao inaonyesha kwamba huwezi ukaitenganisha Ukraine na Urusi. Mwezi uliopita, msemaji wa Kremlin, msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov alisema kwamba vitisho vya Zelensky kuharibu miundombinu ya raia wa Urusi ni uthibitisho wa nia ya serikali yake ya kigaidi. Ndiyo hayo matamshi ndo yanamuweka hatiani Zelensky. Peskov alikuwa akijibu kauli za rais huyo wa Ukraini kuhusu daraja la Crimea ambalo tayari limeshalengwa katika mashambulizi mawili makubwa ya bomu, kila moja likisababisha vifo vya raia kadhaa. Ndiyo, kuna maafisa wengine kadhaa wa zamani wa Ukraini ambao wamewekwa kwenye orodha ya watu wanaotafutwa na Urusi. Rais wa zamani wa Ukraine Pyotr Poroshenko pia aliwekwa kwenye orodha inayosakwa siku ya Jumamosi. Tena hakuna maelezo kuhusu kesi yake. Poroshenko alichukua madaraka mwezi Juni 2014. Ndiyo maana Poroshenko alichukua madaraka mwezi Juni mwaka 2014 wakati serikali ya Ukraine ilipotumia nguvu za kijeshi katika jaribio la kukomesha uasi katika mikoa ya Donetsk na Luhansk. Yeye pia ndiye aliyetia saini makubaliano ya Minsk yenye lengo la kupatanisha Kiev na jamhuri mbili za Donbass ambazo zilikataa kutambua serikali ya baada ya mapinduzi. Ni mapinduzi yaliyofanyika mwaka 2014 na huo ndio mwanzo wa mzozo huo. Wengi wetu hatujui. Wengi wetu hatujui kwamba vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraini chimbuko lake ni mapinduzi ya serikali yaliyofanyika mwaka 2014. Mapinduzi haya yalipotokea Donbass, unaongelea habari za Donetsk, unaongelea habari za Lugansk, hao watu walikataa kuitambua serikali iliyowekwa madarakani baada ya mapinduzi hayo. Ndio maana serikali ile ikaamua kuingia vitani na watu wale. Ndio maana Urusi ikaamua iende Ukraini kuwasaidia watu wale, na huo ndio mwanzo wa Urusi kuichukua Crimea. Ni Poroshenko, rais wa zamani wa Urusi, naye pia ni mtafutwa. Mnamo mwaka 2023, Poroshenko alidai kwamba makubaliano hayo yalitumiwa kununua muda wa ziada ili kuipatia Ukraine silaha. Rais huyo wa zamani alisema kwamba aligeukia NATO kujiandaa kwa mzozo badala ya kufuata ramani ya amani ya mkataba wa Minski, kwa maana wao Ukraini ndio waliofanya makosa, wao Ukraini ndio walioiragai Moscow, wao Ukraini ndio walionunua vita inayoendelea sasa hivi, na vita hiyo haikununuliwa na mtu mwingine, ilinunuliwa na mtu anaitwa Pyotr Poroshenko, rais wa zamani wa Ukraini mwaka 2014, aliyepindua serikali halali ya wa Ukraine. Siku ya Ijumaa, waziri wa zamani wa fedha wa Ukraini Alexandri Shlapak na mkuu wa zamani wa benki kuu ya taifa Stefan Kubiv pia waliweka kwenye orodha ya watu wanaosakwa na Urusi. Ingawa maelezo kuhusu kesi zao za jinai hayajabainika, kamati ya uchunguzi ya Urusi hapo awali iliwashtaki maafisa hao wawili wa zamani kwa kufadhili ukandamizaji wa kijeshi wa Kiev dhidi ya Donbass mwaka 2014. Operesheni hiyo iliashiria mwanzo wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraini kushambulia maeneo yenye watu wengi Ya Donetsk na Luhansk ambao wengi wao ni Warusi. Ni most wanted. Wapo watu zaidi ya wasita, akiwepo kiongozi wa zamani, rais wa zamani na rais wa sasa wa Ukraini, wote wanatafutwa. Ni Vladimir Zelensky. Ni most wanted is the wanted criminal. Ni Poroshenko pia anatafuta, Pyotr Poroshenko.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.